Kiongozi maarufu wa kiroho wa kimataifa ametoa onyo kali kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na uamuzi wa serikali yake kuyafungia makanisa ya Askofu Josephat Gwajima. Nabii Peter Morwabe ambaye ni maarufu sana huko Kenya, lakini pia ni mhubiri wa kimataifa, ametoa ujumbe huo akiuelekeza moja kwa moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan na akieleza kwamba amepokea wito wa kiroho kutoka kwa Watanzania wanaohuzunishwa na mwelekeo wa serikali kuhusu uamuzi huo wa kufungia makanisa. Nabii Morwabe alionya kuwa hatua ya kufungia makanisa hayo sio tu isiyo na haki, bali inaweza kuleta madhara ya moja kwa moja kwa viongozi walioko madarakani, akisema moto utakuja kwako, utameza hata watoto wako. Kadhalika aliendelea kusema kwa msisitizo kuwa maonyo yake hayalengi kumvunjia heshima Rais Samia Suluhu Hassan wala kutoa kauli za kisiasa, bali ni sauti ya huruma na kiroho. Alisema kwamba tunakuambia kwa huruma, si kwa siasa. Kwa mujibu wa Nabii Morwabe, kinachofanywa dhidi ya makanisa si kwa ajili ya kulinda usalama au sheria, bali ni matokeo ya hofu isiyoeleweka dhidi ya nyota au mvuto wa kiroho kwa baadhi ya watu. Kadhalika, kiongozi huyo wa kiroho alirejea mifano ya kihistoria ya viongozi waliotumia mamlaka yao kujaribu kudhibiti nguvu ya kiroho. Alisema, tunaelewa kinachokuja, usishangae ukalala usiamke. Kwa hiyo hili lilikuwa ni onyo alilotoa moja kwa moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Akaongeza kwamba kwa kufunga makanisa, uamuzi wa kufunga makanisa si kuenzi kanisa wala kulinda usalama wa raia, bali ni ishara ya hofu ya kisiasa na kiimani. Kadhalika, katika maelezo yake, nabii huyo aliifananisha hali ya sasa ya Tanzania na simulizi ya kibiblia ya Mfalme Herode ambaye aliingiwa na uoga dhidi ya Bwana Yesu Kristo alipokuwa mchanga kutokana na taarifa za nyota ya Bwana Yesu Kristo kuonekana. Nabii Morwabe alisema hofu hiyo ndiyo inayoendelea leo. Viongozi wanaingiwa na wasiwasi dhidi ya watu wanaoonekana kuwa na mvuto wa kiroho au ushawishi mkubwa kwa jamii. Kwa maneno yake, nyota ya mtu iking'aa, hofu ya mamlaka huongezeka. Aliongeza kwamba juhudi za kuzima nguvu za kiroho kwa kufunga makanisa hazitaweza kufanikisha lengo lolote la kudumu. Na kwa mujibu wa maelezo yake, unaweza kufunga leo, lakini kesho kanisa litainuka. Alihimiza kuwa mamlaka zinapaswa kufungua makanisa na kuruhusu ibada kwa uhuru kama sehemu ya msingi ya haki za kiraia. Na akaonya kuwa kuendelea na mwenendo huu kunaweza kuacha alama mbaya katika historia ya taifa. Wakati hayo yakitokea, mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando amechukua hatua ya kuufungia ukumbi wa Tanzanite uliopo katika wilaya ya Ubungo ambao awali ulikuwa ukitumiwa na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima. DC Msando alieleza kuwa ukumbi huo hautaruhusiwa kutumika tena kwa ibada za Kikristo, huku akisisitiza kwamba kulikuwa na upotoshaji mkubwa kuhusu sababu halisi za hatua hiyo. Hata hivyo, hili limeibua maswali mbalimbali. Aliyefungiwa sababu ya mgogoro kati ya serikali na kanisa la Askofu Gwajima hili la Ufufuo na Uzima ni press conference ya Askofu Gwajima ambayo alielezea masuala ya utekaji, na baadaye Rais Samia Suluhu Hassan alimjibu katika moja ya vikao vya CCM huko Dodoma, na baadaye tena Askofu Gwajima akarejea aliyoyaongea katika press conference yake na akagusia yale yaliyoongewa na Rais Samia Suluhu Hassan, na siku chache baadaye serikali ikatangaza kulifunga kanisa hilo la Askofu Gwajima. Na kwa mujibu wa maelezo ya Askofu Gwajima mwenyewe, Zaidi ya makanisa 2000 nchini Tanzania yamefungwa, makanisa 2000 yaliyoko chini ya Kanisa la Ufufuo na Uzima. Sasa katika mazingira ya kawaida ingewezekana bila kujali kwamba hatua iliyochukuliwa na serikali ni halali au la, kwamba aliyefungiwa ni Askofu Gwajima katika utumishi wake wa kiroho, lakini pia taasisi yake kwa maana ya hili Kanisa la Ufufuo na Uzima. Lakini haya yote yanayotokea hayawahusu waumini, kwa sababu muumini anaweza leo akasali kanisa la Anglikana, kesho akaenda kusali kanisa la Pentekoste, na kesho kutwa akaenda kanisa la Katoliki. Kwa hiyo adhabu iliyotolewa dhidi ya Kanisa la Ufufuo na Uzima haikupaswa kuwaathiri hawa waumini. Sawa, kulikuwa na mara kadhaa zaidi ya Jumapili 5 au 6, waumini hawa walikuwa wakienda kwenye eneo la kanisa na polisi wanakuja wanawapiga na wengine wanakamatwa. Sasa katika kuepusha shari na polisi wakaamua kwenda kwenye ukumbi wa Tanzanite kufanya maombi. Sasa uamuzi wa huyu DC kwa kufunga ukumbi kwa sababu tu hawa watu wanafanyia maombi, kwa hakika hii ni vita ya serikali dhidi ya waumini wa hao kanisa, lakini pia ni dhidi ya Ukristo, kwa sababu hawa wanaofanya hivi ni waumini, ni madhehebu ya Kikristo, na kwa hakika hiki sio sahihi. Lakini cha kushangaza ni kwamba wiki moja kabla ya kufunga ukumbi huu, DC Msando aliwatembelea waumini hao na kueleza kuwa hana tatizo nao, na aliwapongeza kwa utulivu wao na kuonyesha kuwa serikali haina nia mbaya. Sasa hatua ya kufunga ukumbi huo imeacha sio tu maswali bali pia sintofahamu kwamba lengo hasa lilikuwa ni nini, kwa sababu kama alikuwa na dhamira ya kufunga, basi alipoenda kuwatembelea waumini hao wiki iliyopita angeweza kuwaambia tu kiungwana kwamba yeye hataki waendelee kufanya ibada pale. Lakini serikali ingeweza pia kutumia busara kwamba pengine badala ya ukumbi huo, kama kuna sababu zozote, kama ni za kiusalama au ni sababu nyinginezo, ingeweza kutafuta eneo ambalo waumini hawa wakaruhusiwa kwenda kufanya ibada, kwa sababu kimsingi huu ni ukiukaji wa haki sio tu za kiroho, lakini pia haki za binadamu. Hakuna sheria inayoruhusu serikali au mamlaka ya serikali au watumishi wa serikali kuwazuia waumini kufanya ibada zao. Kwa hiyo swali linabaki kwamba kanisa likifungwa, je, waumini nao wanakuwa wamefungwa? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kanisa linapofungwa waumini wanakuwa na uhuru, kwa sababu kwanza kimsingi si waumini waliofanya lolote la kuikasirisha serikali mpaka kuchukua hizo hatua. Kama walikuwa wanataka kuchukua hatua dhidi ya Askofu Gwajima, bado walikuwa na fursa, kwa sababu yeye ni mbunge anayemaliza muda wake wa jimbo la Kawe kwa tiketi ya CCM, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho. Kwa hiyo wangeweza kuchukua hatua kwa kuanzia huko ngazi ya chama, lakini endapo amefanya kosa kisheria, basi wangetuma jeshi la polisi kwenda labda kumkamata au wamuite polisi wamfungulie kesi mahakamani, lakini hicho hakijatokea. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba mgogoro huu pengine una sababu nyingine ambazo haziko wazi, lakini kwa namna tafsiri inayopatikana ni kama kuna ukandamizaji dhidi ya kidini. Kwa hiyo kama alivyosema mtumishi huyu, na kwa sisi wengine ambao pia ni waumini japo pengine sio waumini wa kiundani, ukweli ni kwamba hakuna mtu aliyewahi kushindana na Mwenyezi Mungu akashinda. Kwa hiyo huu ugomvi unaoendelea wa serikali dhidi ya kanisa hili, mwisho wake hautakuwa mzuri, na kuna upande mmoja tu ambao utalose katika hii vita, na upande huo ni wa serikali. Kwa hiyo kila anajihusisha na mgogoro huu, hili halihitaji kuwa uwe mlokole, halihitaji uwe nabii, halihitaji kuwa mtu ambaye unaifahamu sana dini au umesomea dini. Hapana, ni swala ambalo binadamu tu wa kawaida anafahamu. Mtu yeyote anayetafuta ugomvi na Mungu, mwisho wake huyo mtu anakuwa sio mzuri. Na kwa hakika huu ni ugomvi dhidi ya Mungu, si ugomvi dhidi ya Askofu Gwajima, si ugomvi dhidi ya Kanisa la Ufufuo na Uzima, si ugomvi dhidi ya waumini, kwa sababu hawa waumini wanakwenda pale kusali kumuomba Mungu, sio kumuomba Askofu Gwajima. Kanisa limejengwa pale sio kama nyumba ya Askofu Gwajima. Kanisa lile limejengwa kama nyumba ya Mungu. Kadhalika Askofu Gwajima alikuwa akiongoza kanisa hili sio kama biashara yake, alikuwa akiongoza pale kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo directly mwenye kumiliki lile kanisa ni Mungu, na kwa hakika anaendelea kufanya hili swala, athari zake zitakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kama alivyoonya Nabii Murabe, kwa hakika hali itakuwa mbaya huko mbele. Asanteni na kwaherini.